Nikaona, nikashangaa, nikasikia sauti inaniambia, unamuona huyu? Kwanza nikaletewa kitoto kichanga ambacho kimetoka tumboni, kina kitovu chake kabisa, hakikukatwa, halafu kikazikwa. Halafu ndisha akaniambia huyu binti shangazi yake alichukua kitoto kichanga. Jamani, ogopeni sana huku mahospitali, mimba zinazotoka huko mahospitali, kama hujachukua kitoto chako, wanauzaga hivyo vitoto kwa wachawi, alafu wanaenda kufanyia mambo yao. Akaenda usiku wa manane akaiita nafsi yake, akaichukua sura yake, alafu akaashumu kwamba ni yeye ndo amemchukua, alafu akaenda akamzika. Akasema kama huyu ambavyo hajaiona dunia na dunia haimtambui, hana nafasi duniani, hakuna chochote kitakachoendelea kwenye maisha yake.
Bado kuna Ushindi TV. Ignite your faith. Change the world.
Wa kumiliki, anamiliki nini? Anamiliki anga pamoja na nchi. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Nisikilize kwa makini. Nakumbuka mwaka 2020, mwaka 2011 Bwana aliponichukua kwa maono yangu ya kwanza, alinifundisha kwa habari ya maanga saba yanayoweza kuzuia maombi ya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara nyingi hiki kitu tunaweza tusielewe. Nilipata maono asubuhi ya leo kuhusu anga, na ndipo nikagundua Bwana anataka siku ya leo tuingie katika toba kwa ajili ya kushughulika na anga. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ya watu wengi yamezuiliwa kupitia anga, na hatima za watu wengi sana zimefichwa katika anga. Sasa nisikilize kwa makini. Mambo haya aliyapata Danieli. Ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 10 mstari wa 12, Biblia inasema wakati Danieli ameendelea kuomboleza kutoka kwenye kitabu, kutoka kwenye sura ya 9 mstari wa kwanza. Unaposoma hiyo sura yote mpaka utakuja sura ya 10, utagundua kwamba Danieli alikuwa akidumu katika kuomba. Ukisoma mstari wa 10 sura ya 10, Danieli anasema nilipokuwa katika kuomboleza na kumlilia Bwana kwa habari ya dhambi ya Israeli, na ndipo malaika wa Bwana akamtokea. Ni yule malaika aliyemtokea kwa mara ya kwanza wakati ametia nia yake kuomba. Biblia inasema kwamba e Danieli upendwaye sana na Mungu, tangu siku ile ulipotia moyo wako katika kuomba, Mungu alisikia maombi yako. Lakini tangu siku ile Mungu alinituma kukuletea majibu, lakini nilizuiliwa na Wamedi na Wajemi. Naomba tusome katika kitabu cha Danieli. Fungua kitabu cha Danieli sura ya 10 na mstari wa 11. Tuanzie mstari wa 11. Tutaanzia na mstari wa 10 ndipo tutaelewa zaidi. Biblia inasema, natazama akanigusa, akaweka juu ya magoti yangu na vitanga vya mikono yangu, akaniambia, E Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nilisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tazama, siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno haya yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Nisikilize, kila mtu unapokuwa unaomba, Mungu anasikia maneno yako na maneno yanayotoka katika kilindi cha moyo wako, na maneno hayo ndipo Mungu anayasikia, na anapoyasikia ndipo Mungu anashuka kujibu maombi ya watu wengi. Kwa nini watu wengi hawapokei maombi yao ingawa wametia nia na wameomba? Zipo sababu zifuatazo, nisikilize kwa makini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunasoma ule mstari wa 13. Biblia inasema, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, Nami nikamwacha huko pamoja na ufalme wa Uajemi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ukumbuke kwamba wakati mtumishi wa Mungu Danieli alipokuwa akiomba alikuwa katika nchi ya Babeli. Biblia inasema hivyo ya kwamba alikuwa akiomba maombi ili Mungu aweze kuwasamehe dhambi ambayo ilikuwa sababu ya wao kupelekwa utumwani, ili waweze kurudi katika nchi ya ahadi. Biblia inasema ya kwamba kwa kuvisoma Danieli vitabu akagundua ya kwamba wako katika wakati gani na wanahitaji kufanya nini wakati huo. Danieli akagundua ya kwamba ahadi ya Mungu ya kutoka katika utumwa imekwisha kupita muda wake. Lakini akakaa akajiuliza maswali. Ni kwa nini hatujaweza kutoka utumwani na wakati Bwana alisema miaka 70 tutatoka? Na aliamini neno la Bwana, kila Mungu anaposema ni haki na ni hakika. Kwa hiyo Danieli akagundua siri, akamwelekezea Bwana uso wake, akaanza kutubu akiomba. Na kilichompelekea kutubu na kuomba ni kwa sababu alitaka kujua ni kwa nini wakati Mungu aliyosema watatoka hawajatoka. Nilizungumza nikasema kwamba katika kila jambo, nikakwambia kwamba Danieli, nisikilize kwa makini mtumishi wa Mungu. Danieli wakati alipokuwa akiendelea ametenda mambo ya ajabu mengi sana kabla ya hayo maombi. Alitenda muujiza wa kutokuliwa na simba, lakini hao hao watu walisababisha moto ambao ulikuwa ukiteketeza watu, ulikuwa unateketeza mawe, ulikuwa una uwezo wa kuyayusha chuma, lakini moto ule haukuweza kuangamiza watu wale. Ni kwa sababu Mungu alikuwa nao kwa wakati ule. Nikazungumza nikasema haijalishi kwamba Mungu inawezekana alitenda mambo mengine fulani ambayo unakumbuka kwamba Mungu alinifanyia hivi, lakini lazima ujiulize swali, kwa nini hili jambo ingawa Mungu ameniahidi atalitenda halijatokea? Kwa nini? Na Mungu anaposema jambo lolote lina wakati wake na majira yake, na ni muhimu sasa kukaa ukatafakari, je, huu ni wakati ambao Mungu aliusema? Na kama Mungu huu wakati aliusema, kwa nini halitokei? Kwa nini jambo hili halitokei? Kwa nini? Na utakapogundua kwa nini, utakapokaa kutafakari ukagundua ni kwa nini jambo hili halitokei, na unaporejea nyuma unagundua kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya mambo yote, kwa nini hili limekuwa king'ang'anizi halitokei? Hatua ya kwanza ni lazima ujaribu kumlingana Mungu katika jambo hilo. Tatizo tena, bahati mbaya ambayo nimegundua watu wa Mungu wengi huwa wanapenda kuomba mambo mengi mengi, lakini ngoja leo nikupe ufahamu kidogo kwamba ni muhimu sana kugundua tatizo fulani hili limekuwa king'ang'anizi na unatamani litoke, ni lazima umwelekezee Bwana uso wako katika hilo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hata tunaposoma Biblia tunagundua watu wa Mungu wengi waliopokea majibu yao walikuwa waking'ang'ania jambo moja na mpaka lilipotokea, na ndipo Mungu alipowapa ufahamu wa kujua chanzo. Jana nilizungumza toka tumeanza hii semina, nilisema kwamba Danieli akaja akagundua kuna mbegu ya uovu katika maisha yao, na mbegu ya uovu sio wao walioipanda. Hiyo mbegu ilitokana na baba zao, na ndio maana Danieli hapa anatubu kwa ajili ya Israeli, anatubu kwa ajili ya wafalume wao, anatubu kwa ajili ya viongozi wao waliokwisha kupita, anatubu kwa ajili ya waamuzi. Sio yeye aliyehusika, isipokuwa ni kule alikotoka. Kwa hiyo hata yeye alizaliwa katika hiyo asili na hiyo mbegu ya uovu alizaliwa nayo. Juzi siku ya kwanza nilitolea mfano yule mwanamke, yule mama ambaye alikuwa akisumbuliwa na tumbo. Nilitolea mfano nikasema alipokuwa akisumbuliwa niliomba karibia miezi 3, lakini mwezi wa 3 nikamuuliza Mungu, ni kwa nini huyu mtu hili tatizo halitaki kutoka? Na ndipo Mungu alinipa ufunuo kwamba huyu mtu ana mbegu ya uovu kutokana na mama yake alikunywa dawa, na wakati anatamani kumpata yule mtoto aliambiwa apeleke kitambaa chake alichokuwa akitumia wakati wa mzunguko wake, yani ile damu ya mzunguko wake. Alipopeleka akapata mimba.
Mimba mwezi ule ule baada ya ile damu tu mzunguko ule akapata mtoto, na mtoto huyo ndio aliyezaliwa, akazaliwa ana matatizo ya tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akaniambia huyu alikwisha kuuzwa, kwa hiyo ndani yake kuna utumwa wa dhambi, kuna mbegu ya uovu ambayo ndiyo hiyo inayosababisha yazaliwe hayo mateso anayoyapitia. Nilipomshirikisha mama yake kweli akanieleza kwa upana sana, akaniambia ni kweli kabisa mtumishi wa Mungu, hiki kitu ni kweli. Na bahati nzuri ninamshukuru Mungu, yule dada alikuwa na miaka 8 kwenye ndoa, hakuwa amepata mtoto, lakini namshukuru Mungu baada ya hapo alipata uzao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nisikilize kwa makini. Toba kwa ajili ya maanga. Danieli alipokuwa akiendelea na toba, akilia, akiomboleza kwa habari ya wana wa Israeli, dhambi walioifanya, Mungu akatuma malaika. Kumbe toka alipotia nia kuomba, Mungu alisikia, na aliposikia alijibu siku ile ile. Na ndio maana Biblia inasema kwamba ulipokuwa katika kuwaza nalisikia, ulipokuwa katika kuomba nalikwisha kukujibu. Watu wengi tumepewa majibu yetu, lakini yamefungwa na wafalme wa Uajemi. Nisikilize, wafalme wa Uajemi ni nani kwenye Biblia? Na wafalme wa Uajemi walikuwa ni wale wafalme walio katika roho, waliokuwa wakitawala lile taifa katika roho. Ndio hao walipanda katika anga wakazuia maombi ya Danieli. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nisikilize, ni kwa nini wafalme wa Uajemi washuke kuzuia? Ni kwa sababu kulikuwa na uovu. Kulikuwa na uovu ule uliowapelekea wana wa Israeli wakaenda utumwani. Katika wafalme wa Uajemi wanatawala pamoja na asili yako. Nisikilize, shetani hawezi kumshtaki mtu na kumkamata mtu kumtawala bila sababu. Huo ni utaratibu wa kiroho. Adui hawezi kuja kwako akakutawala, akaachilia matatizo, akaachilia kukutawala, akaachilia kukazaliwa matunda mabaya kwenye maisha yako bila sababu. Lazima wanakuaga na sababu. Na sababu kubwa wanaoitumia ni ile asili ya kwenu, ile mbegu ya uovu iliyoko ndani ya maisha yako, na wanaitumia hiyo. Na ndio maana nisikilize kwa makini. Ukisikia neno mizimu, maana yake ni wale watu waliokufa bila Kristo wakaenda kuzimu. Walipoenda kuzimu, yule adui akatumia zile nafsi kuja duniani kufuatilia uzao wake na kuamrisha kile alichokuwa kikitenda yeye alipokuwa hai uanze kukiishi na wewe. Huwa ninasema kila siku katika maisha yetu, mara nyingi sana tunateswa na mifumo ambayo tumetoka nayo kwenye asili ya familia zetu, na inawezekana sio asili ya familia zetu, lakini inawezekana hata mimi mwenyewe nilimkaribisha adui katika maisha fulani ambayo nimewahi kuyaishi. Huwa ninasema kila siku, kila jambo unalolifanya kwenye maisha yako ni mbegu na itaota. Lisipoota kwako, litakuja kuota kwa watoto wako, kwa sababu mfumo unatengenezwa na mimi. Mfumo nilionao mimi ndio watakaoishi watoto wangu, wawe hawataki ama wanataka, watauishi tu. Ikiwa mimi nilichagua mfumo wa shetani, watauishi mfumo wa shetani. Ikiwa mimi nimechagua mfumo wa kimungu, huyo Mungu ninayemtumikia, huyo Mungu niliyehuzurisha nafsi yangu kwake, atafuatilia uzao wangu. Na ndio maana kwenye kitabu cha Mwanzo Biblia inasema Mungu alipokuwa anazungumza na Ibrahimu akamwambia, agano hili ninalolifanya sio kwa ajili yako, ni wewe na baada ya watoto wako, hili agano litaambatana nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Daniel akagundua ya kwamba mateso wanaoyapitia na sababu ya adui kuendelea kuwafanya kuwa watumwa ni kwa sababu wa amzi wao hawakusikia sheria za Mungu na waliabudu miungu mingine ambayo sio Mungu asili ambaye ni muumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo Danieli akagundua hiyo siri. Sasa nisikilize, katika ulimwengu wa roho, nakumbuka katika maono haya niliyoona ilikuwa ni mwaka 2020, 2011. Maono haya yalikuwa ni maono yangu ya kwanza kabisa, siku ya kwanza Kristo aliponichukua. Na ndipo alinichukua akanifundisha kuanzia anga la kwanza. Anga hili limekaa kama chekecheke ambao mfano wake ni kama neti na matundu madogo madogo sana. Na ndipo nilipoona katika ulimwengu wa roho, nilishuhudia watu wengi walikuwa wamepiga magoti wakiomba, na ni kweli kabisa walikuwa ni watu wenye haki, lakini anga hili lilikuwa na uwezo wa kuchuja maombi, na ndipo nilipogundua watu wengi maombi yao yamechujwa. Na ndio maana wasichana wengi wanapoomba, amefunga na kuomba, binti anaomba apate mme, badala yake anakuja mlevi, anakuja wa upande wa pili, haji ambaye anamuomba. Na nilitolea mfano nikasema, niliona hivi, niliona kuna mtu mmoja alikuwa akiomba ombi apate usafiri wa gari, lakini badala yake alipewa samani ya baskeli. Niliona hivyo mimi wakati huo katika maono hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anga hili kuna wafalme wanaotawala katika anga hili. Nimesema jambo la kwanza, wafalme wanaotawala wakishirikiana na falme zingine kukuzuia wewe maombi yako yasifike mbinguni, kama vile Danieli alivyokuwa akiomba, tena alikuwa amefunga. Biblia inasema malaika akamwambia, ulipotia kuomba siku ya kwanza Mungu alisikia, na siku hiyo hiyo Mungu alinituma kuleta majibu, lakini wale wafalme walinizuia, walikuwa wakishirikiana na ile dhambi. Na ndio maana sikiliza, Biblia inasema kwamba Mungu hasikii maombi ya mwenye dhambi, bali anayaona ni kama kelele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Biblia inasema malaika yule aliposema hivyo, na ndipo Bwana alinifundisha akaniambia, niliona hivi katika anga hili wanaketi na hilo anga limeshikiliwa. Wafalme wa kwanza ni ile asili ya kwenu, au ile mbegu ya uovu iliyoko katika DNA yako wewe mwenyewe binafsi. Na inatokana na nini? Inatokana na asili ya familia ulikozaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wanashikilia hilo kwa nini? Wanashikilia katika kitabu ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kitabu cha Kutoka sura ya 20, Biblia inasema hivi, Mungu anasamehe elfu elfu wampendao, kizazi cha kwanza mpaka cha nne, lakini Mungu anahukumu elfu elfu kwa wale wanaomuasi kuanzia kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Mtu unaweza ukajiuliza, wewe umefikia kizazi cha nne toka umeokoka. Je, babu yako wa miaka mingi au miaka 400 alikuwaga ameokoka? Alikutengenezea msingi gani? Kumbe ukigundua hivyo, ni lazima sasa wewe ujaribu kutengeneza mfumo mpya kwenye maisha yako, na ujaribu kutengeneza mfumo wa kimungu na kuukataa mfumo wa kale. Mfumo wa kale unaondolewa kwa njia ya toba. Toba ni njia ya kumlingana Mungu au kujisalimisha mbele za Mungu. Haleluya. Na ndio maana Daniel anasema nimetenda dhambi, tumetenda dhambi. Hakusema walitenda dhambi, anasema tulitenda dhambi. Aligundua ya kwamba walipokuwa wakitenda dhambi alikuwepo. Nisikilize, huwa ninasema kila siku, mtoto wa kiume au wa kike anapokuwa ametoka duniani huwa anakuja na uzao wake, anakuja na kila kitu cha kwake. Kwa hiyo Daniel akagundua wakati wazazi wake wanatenda dhambi, yeye alikuwepo. Kwa hiyo alishiriki hiyo dhambi kiasili, na hiyo dhambi na yeye alifanya. Mungu anapotazama, sikiliza, Mungu anapokutazama hatazami muonekano wako wa sura. Mungu anaangalia moyo, na moyo kwa lugha nyingine ni nafsi. Hii nafsi ambayo ni nafsi ya baba yangu, hata kama nitakataa, nafsi hii nilionayo ni nafsi iliyoshiriki dhambi za mababu. Kama baba yangu alikuwa mchawi, ilishiriki kuloga. Kama baba yangu alikuwa sijui ni nani, ilishiriki katika kila kitu. Kwa hiyo mimi anaponitazama Mungu anamuona baba yangu. Kama mimi sijajua namna ya kutafuta kutoka katika ufalme wa baba yangu na niingizwe katika ufalme wa Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Nisikilize kwa makini. Kikawaida katika kila kitu kinatoka juu. Kitu chochote kilicho chema kinatoka juu. Na kwa nini sasa wafalme wa dunia hii wamejua mbinu ya kwenda kusimama katika anga? Kwa sababu katika anga kuna kila kitu chema kinatoka juu.
Hakuna kitu kisichotoka juu. Tulizaliwa, roho zetu zilitoka juu. Shetani mwenyewe alitupwa kutoka juu. Kwa hiyo Mungu anaketi katika kiti cha enzi ni juu, na ndiyo maana wakaja kukaa katika anga. Ninaposema anga sio mbingu, nazungumzia anga. Yaani kuna nafasi kutoka hapa duniani mpaka kufika mbinguni. Hapa katikati ni hatua, kuna ngazi nyingi ili kuifikia mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Anga kwa lugha nyingine ni eneo ambalo liko katika uwazi, ambalo naweza nikasema ni duniani. Haleluya. Lakini hicho kitu kiko katika roho. Unapotazama hivi juu unaweza ukajidanganya kwamba unayaona yale mawingu, unaona jua, lakini hata hivyo jua hulioni, unaona miale ya jua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapa katikati kuna uwazi ambapo kuna kaa viumbe vya rohoni. Haleluya. Niliona hivi. Jambo la kwanza niliona huwa wanatawala wenyeji wa mji. Wenyeji wa mji, kwa mfano hapa Dodoma wapo watawala katika anga la Dodoma ili kujiwekea ulinzi na kuachilia vitu vyao katika Dodoma. Waishi vipi watu wa Dodoma? Na huo utawala wote unadili na nafsi ya mwanadamu tu, haidili na chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya watu wa Mungu. Niliona hivyo kama alivyoambiwa Danieli, lakini nikaona wanashirikiana na asili ya kila mtu. Kwa mfano, ukiwa hapa Dodoma lazima hautaikosa asili ya Wagogo katika anga. Kwa hiyo ni lazima mimi kama nimekuja mkabila mwingine, ni lazima nipambane na asili ya Kigogo iliyoko katika anga, ambayo inaruhusu tabia za Kigogo, inaruhusu tabia za kabila hilo lililopo, inajaribu kuzuia kila kitu kingine kisitawale. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo sasa zile roho za nani zinashirikiana na ufalme na asili ya kwenu ili kuruhusu mambo fulani yatokee au kuzuia mambo fulani yasitokee. Lakini niliona katika anga huwa wanaketi wachawi, waganga wa kienyeji na washirikina. Anga la kwanza hilo. Kwa hiyo ni lazima, Daniel aligundua hiyo siri ya kwamba ni lazima ushindane na hizo falme na ndipo uweze kupokea majibu yako. Siku ile nakumbuka nilipochukuliwa mpaka anga la nne. Anga la nne nilikuta majibu ya watu wengi, na wengine walikwisha kufa pamoja na kwamba wanaomba. Wameomba lakini wamekwisha kufa na majibu hawajapokea. Na wakati mwingine Mungu aliwaambia, sikiliza, tatizo sio kuomba kwa neno. Biblia inasema Bwana kwa mfano Biblia inasema kwa kupigwa kwako sisi Yesu tumepona. Ndio Yesu anasema nilisema pale msalabani imekwisha, lakini ilikwisha kwa utaratibu, ilikwisha kwa kanuni, ilikwisha kwa utendaji. Na ndio maana alisema njoni kwangu ninyi msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ni mzigo gani ulionao? Ni lazima ugundue kwamba huu umekuwa mzigo, na utakapogundua kuwa ni mzigo, na ndipo upeleke huo mzigo mbele za Mungu kwa njia ya toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa leo watumishi wa Mungu tutashughulika sana na anga la nne, anga la kwanza. Tutashughulika sana na anga la kwanza, tutaendelea na toba, bado tuko kwenye toba. Leo tutaendelea na toba kabisa. Sasa unaweza ukajiuliza, ukitaka kujua kwamba ni kweli katika anga anaketi shetani, unaweza ukajiuliza maswali sana. Unajua wakati mwingine lazima tuwe na ufahamu. Yesu mwenyewe wanafunzi wake walipomfuata wanafurahi. Oh Bwana asante. Oh tumeponya mapepo, tumetoa mapepo kwa jina lako. Yesu akawaambia, nyinyi hamjui mnachokisema. Nimemwona shetani akianguka kutoka juu kama umeme, nimemuona shetani akitoka juu. Lakini kikawaida shetani, Biblia inasema alitupwa wapi? Alitupwa kuzimu. Na Biblia inasema yuko kuzimu amefungwa. Lakini Yesu anasema amemuona shetani akianguka kama umeme kutoka juu. Sasa wewe unaweza ukajiuliza swali kwamba ni muhimu kiasi gani kushughulikia anga lako. Anga lako ni muhimu sana kulishughulikia. Unaweza ukabaki kuomba kwingine kote ukatoboa, lakini wafalme wa anga wakasimama kukuzuia. Ukawa Mungu anashuka na kwambia, mtoto wangu nimekwisha kukuponya. Lakini ukienda hospitali unapima, au si hata achana na kupima, unaona unaumwa tu. Magonjwa hayaishi. Unajiuliza mbona hili Mungu aliishi? Kumbe wafalme wamekaa kwenye anga, wamezuia lile neno kuwa halisi kwenye maisha yako.
Watu wengi, waombaji ni wengi sana, lakini wanaotoa shuhuda ni wachache. Hilo ni swali la kujiuliza. Ni kwa nini wanaoomba ni wengi, lakini wanaoshukuru mbele za Mungu ni wachache? Ni kwa nini? Ni kwa sababu katika maarifa ni muhimu sana. Na ndio maana Paulo anasema kwenye kitabu cha Waefeso, Bwana akupe Bwana Mungu wa Yesu, wa Bwana wetu Yesu Kristo akupe wewe hekima na maarifa. Maarifa ni pamoja na kujua njia za Mungu. Maarifa ni pamoja na kugundua mambo yaliyofichika. Hekima inakuongoza namna utembee vipi katika wakati fulani. Yenyewe ndio inayoweza kupambanua mazingira, inapambanua nyakati, inapambanua majira. Anasema akupe maarifa na hekima, lakini macho yako yatiwe nuru. Macho yako yakitiwa nuru, na ndipo utaona vilivyofichika. Maisha yetu tunaishi katika kufichwa na mambo mengi sana, ingawa hatujui. Sikiliza, kuniona hivi ninavyoishi hivi kimwili, bado huwezi kunijua mimi ni nani, na sio rahisi kujua nimekusudiwa nini, na sio rahisi kujua nateswa na nini. Kuna watu wengine wanatembea lakini wamekufa, unawaona mwili tu wamebaki kuwa kopo, lakini hawapo. Nafsi zao zilikwisha kuzikwa miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utakutana na watu hao sasa mambo yao hayaendi, hawapo, dunia haiwatambui, ulimwengu hauwaoni kama wapo, hawana sehemu yao. Na huwa ninasema kila siku, napendaka kutoa shuhuda. Siku moja kuna binti mmoja nilikuwa namuombea. Sasa wakati namuombea, siku moja aliniambia nitakuja leo saa 4. Sasa nikiwa kwenye maombi, nilikuwa sio kwenye maombi, nimekaa tu, nikaona, nikashangaa, nikasikia sauti inaniambia unamuona huyu? Kwanza nikaletewa kitoto kichanga ambacho kimetoka tumboni, kina kitovu chake kabisa, hakikukatwa, halafu kikazikwa, halafu nikawa naiona ile sura ndo yeye. Sasa wakati nashangaa maana yake nini, Mungu akanifundisha akaniambia, huyu binti shangazi yake alichukua kitoto kichanga. Jamani, ogopeni sana huku mahospitali, mimba zinazotoka huko mahospitali, kama hujachukua kitoto chako, wanauzaga hivyo vitoto kwa wachawi, alafu wanaenda kufanyia mambo yao. Kwa hiyo nikaona kitoto kichanga alichukua, akaenda usiku wa manane, akaiita nafsi yake, akaichukua sura yake, alafu akaashumu kwamba ni yeye ndo amemchukua, alafu akaenda akamzika. Akasema kama huyu ambavyo hajaiona dunia na dunia haimtambui, hana nafasi duniani, hakuna chochote kitakachoendelea kwenye maisha yake. Nilishangaa sana, nilishangaa wapendwa. Nikamuombea yule binti, nikamuombea, lakini nikajifunza kitu kikubwa sana. Kuna mambo mengi yamefichika katika ulimwengu huu tunaouona, na ndio maana huwa ninasema kuna dunia mbili, kuna dunia isiyoonekana na dunia inayoonekana. Na dunia isiyoonekana ni dunia ya wenye hekima, ni dunia ya watu wenye macho, lakini kuna dunia hii ya vipofu, ya watu wote, ambapo nikitazama namuona mtu pale, naishia kuiona sura yake, lakini siwezi kujua anaishi vipi, huyu ana msingi upi. Bwana Yesu asifiwe sana. Danieli alidumu katika toba na ndipo Mungu akatuma mjumbe wake. Siku leo ya tatu tutaendelea na maombi ya toba, lakini tutatubu kwa habari ya anga la kwanza. Wiki hili tutashughulika sana na maombi haya. Bwana ameniambia tushughulike sana katika anga, kwa sababu kuna watu wengi maombi yao yamezuiliwa na majibu yao yamezuiliwa pale juu katika anga.